Mkuu wa mkoa ameunda timu ya uchunguzi, lakini bado haitoshi. Hili soko la kimataifa, itakuja timu ya kitaifa ambayo itaungana na timu ya mkuu wa mkoa. Timu ya mkuu wa mkoa ni wale ambao walikuwa hapa kuanzia jana, wanafanya kazi ya uokoaji na kusikia hiki na kile na kupata taarifa za awali, na hiyo timu pia itashirikiana na ile timu ya kitaifa, na timu hii taifa itajumuisha hawa wafuatao: Ofisi ya Rais, tutakuwa na mtu kutoka ofisi ya Rais Ikulu na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa ofisi ya Rais itakuwa na watu wawili. Ofisi ya Waziri Mkuu tunamkuleta mkurugenzi wa maafa, lakini tutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinne vitakuwa hapa: JWTZ, jeshi la polisi, zimamoto na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tutakuwa na taasisi yetu ya ujenzi TBA, itakuwa na watu wawili, injinia wa majengo pamoja na injinia wa umeme kwenye majengo. Hao watu wawili kutoka TBA. Lakini tutakuwa pia na mtaalamu kutoka TANESCO, tutakuwa na mwanasheria mkuu pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP, wote watakuwa hapa. Timu hiyo itafanya kazi sambamba na timu iliyoundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili hawa wafanye kazi kwanza, kama nilivyosema awali, tubaini chanzo cha moto, nini kimesababisha au nani amesababisha moto huo. Lakini mbili, nataka tujue angalau kutabiri tu kiwango cha mali zilizopotea, zilizoungua. Tatu, nataka tujue usalama wa jengo lenyewe baada ya moto huu. Je, jengo bado linaweza kutumika? Moto ule haukuathiri haya manguzo haya, ile floor ile? Na wao watatuambia nini tufanye baada ya kuwa uchunguzi umekamilika, kwa sababu mara nyingi panapokuwa na moto kwenye majengo kama haya, kuta zake zinakuwa ziko teketeke, lakini jengo hili ni jengo imara sana, lakini wataalamu watatushauri. Na endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, ndio kwa sababu huko ndani kuna mwanasheria mkuu, huko ndani kuna mkurugenzi wa mashtaka, huko ndani kuna jeshi la polisi, huko ndani kuna kila mmoja anayehusika. Hatua zitachukuliwa moja kwa moja. Ndugu wafanyabiashara, tunatambua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotembelea hapa aliunda tume ya kufanya mapitio ya tuhuma mbalimbali ambazo ziliibuliwa na nyie wenyewe. Inawezekana pia, sijui, labda tume hiyo ilianza kuwagusa mmoja mtu mwingine. Kama kulikuwa na njama zozote zilizohusu tume ile na hao waliokuwa naguswa guswa na wakigundulika, hatua kali dhidi yao itachukuliwa. Kwa taarifa ya tume ile nayo itaingia kwenye tume hii kubwa. Kitendo cha kuungua soko hili la miaka chungu nzima, lazima kuwe na uchunguzi wa kina. Hili ni soko la miaka mingi. Tumekuwa na system ya umeme huko, tumekuwa na wafanyabiashara huko. Kwa nini leo linashika moto? Hizo ndio hatua ambazo sisi tutazichukua. Kwa hiyo kama nilivyosema, muwe watulivu, serikali ifanye kazi yake. Na hasa leo inawezekana mpaka kesho eneo hili sio salama kwenu kupita. Tunajua mmepoteza mali nyingi, lakini muwe watulivu huku vyombo vya ulinzi vizime moto wote maeneo yote. Tunachoshukuru kule chini hakuna moto, wataalamu wameniambia kule chini kabisa shimoni hakukuathirika kabisa.
Kwa mali zile kule zote zinalindwa. Kama una mali zako kule chini shimoni, usiwe na mashaka. Milango yote imedhibitiwa na tumefunga, na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Soko lile dogo refu kuelekea kule nalo liko salama na ulinzi mkali uko pale. Kwanza tumeweka gari la zimamoto, kama kutakuwa na cheche zitaingia huku zitazimwa mara moja. Kwa mali zote zimehifadhiwa, usio na mashaka. Kama uliweka vitu vyako utavikuta kama vilivyo. Na ndio kwa sababu tumesema mtu asiingie tena, asije akavuruga ulinzi tulioweka unaolinda mali na fedha za wale ambao waliamua kuacha fedha kwenye maeneo yao. Timu hizi mbili, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inafanya kazi ya ulinzi, itakapojiridhisha sasa utulivu, itaanza kufanya sensa ya wenye mali, waingie mmoja baada ya mmoja kwenye maeneo yaliyo salama ili wakatoe vile vitu ambavyo waliviacha. Kama uliacha fedha kidogo, basi ukazichukue na kuweka vizuri hizo mali mpaka hapo tume hii itapokamilisha kazi yake. Na tume hii hatujaipa muda mrefu kwa sababu eneo hili linangojwa na walio wengi kufanya shughuli zao. Vyovyote watakavyofanya, na kwa sababu kazi wanaanza asubuhi hii, tunawapa siku 7 za awali kufanya kazi ya uchunguzi hapa, na watakuwa hapa siku 7 hizo. Watajitahidi kwa namna yote ile kushirikiana na timu ya mkoa, na yeyote mwenye taarifa muhimu aisaidie tume yetu kupata maelezo ya kina dhidi ya kitendo cha moto huu kuwaka hapa kwenye soko letu kuu la Kariakoo la kimataifa. Serikali haitasita kuchukua hatua nyingine za kujenga, kama watasema tujenge jingine, na kulijenga soko jingine kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi yenu vizuri tena. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jua uko hapa station kuanzia jana na hujalala, endelea, ni kwa ajili ya kulinda mali za watu wetu. Inawezekana pia kuna mmoja wawili wenye mali zimeungua kabisa na walikuwa na mikopo benki, wenye mikopo na walikuwa wanaendelea kufanya marejesho kupitia mauzo haya. Tume ile itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi, yule taasisi za fedha rasmi, ili tuzungumze nao waongeze muda, waache kipindi hiki cha tafurani yako wewe mkopaji, ili upate nafasi pia ya kuja kukopa kulipa huko baadaye pindi utakapokuwa umetulia. Hizi benki ni zetu, tunazungumza lugha moja na serikali. Tuliwasihi wawakopeshe wajasiriamali na wakakubali kufanya hivyo kwa masharti ya kulipa, kurejesha kupitia biashara. Sasa biashara imeungua, naamini mabenki yatatuelewa, hasa wale ambao wamekopa fedha benki. Wakati huu wa tukio hili, na wasihi sana wafanyabiashara wote wana Dar es Salaam, muwe watulivu, muwe watulivu, kwa sababu serikali ipo na itaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapojua nini chanzo cha moto huu, nani kisababishi cha moto huo, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunajua eneo kama hili na tukio kama hili linapotokea kunakuwa na maneno mengi sana, lakini nawasihi mtulie, serikali ipo na itafanya kazi yake.